Nataka tujifunze mambo fulani hapa, na haya ndio mambo watu wengi, makanisa mengi haifundishangi watu wake. Haleluya!
Amen.
Na ndio unaona watu wengi wameishi katika hali ya uongo na hata hawampendezi Mungu hata kidogo.
Yes.
Yesu Kristo alikuwa na nia, na nia yake Yesu Kristo ilikuwa wewe na mimi pia tufanane na nia zake. Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Paulo anaambia Wafilipi ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo. Ni nia gani ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo? Maandiko yanasema ya kwamba yeye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kwa maneno mengine nasema ya kwamba pale mwanzo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Alipokuwa ni Mungu, Mungu akiwa roho, roho haiwezi ukaishika shati. Haleluya! Wala roho huwezi ukaiona na macho yako ya kawaida. Haleluya!
Amen.
Wala roho si kitu ambacho unaweza ukakifungia kwa rumu fulani na ikifika wakati fulani unatafuta nafasi ya kwenda kukitembelea. Roho wa Mungu haonekani na haonekani na macho ya kawaida. Haleluya!
Amina.
Kule mwanzo maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, na alipokaa chini na akaanza kuwasa, alipokaa chini na akaanza kuwasua na kuwasa, akaona ya kwamba nitafanya vipi ndiposa nimfikie mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wake. Maandiko yanatuambia ya kwamba akaona ya kwamba hii kasi ya kushikamana na nguvu za Mungu, kushikamana na uungu hakitamsaidia wala hakitamfaa.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Na nataka nikurudishe pale nyuma. Haleluya!
Amen.
Mungu akiwa roho, mwanadamu mwenye dhambi hawezi akamwona Mungu na akaishi. Haleluya!
Yes.
Maandiko yanatuambia kwamba wewe mwanadamu umezaliwa katika dunia yenye dhambi. Wewe na mimi sisi ni watu wa dhambi, hatuwezi tukamwona Mungu physically na tukaishi. Na Mungu anasema ya kwamba kushikamanana na Mungu hakutamfaa. Maandiko yanasema ya kwamba ilibidi huyu Yesu Kristo, ilibidi huyu Mungu akianze kujinyenyekea, anyenyekee, avue utukufu wake, avue uungu wake, ndiposa afikie mwanadamu aliyemuumba.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Waje tuangalie maandiko yanasema namna gani.
Yes.
7 Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana umbo la mwanadamu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Yes.
Bwana wasikie sana.
Amina.
Kanisa, nataka unisikie kitu kimoja hapa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Mungu alipokaa kwenye kiti cha enzi na akaona ya kwamba akishuka duniani katika umbo lake la uungu na akaonekana machoni pako na machoni pangu, sisi hatungeishi.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa watu wa dhambi. Haleluya! Na mtu yeyote ambaye ana dhambi hawezi akatazama utukufu wa Mungu na akaishi. Na Yesu Kristo ama Mungu akiwa kule juu mbinguni alikuwa na mipango ya kwamba siku moja atakuja kumwokoa mwanadamu, siku moja atakuja kumkomboa mwanadamu kutoka kwa minyororo ya shetani. Haleluya! Kwa nini anakuja kumkomboa mwanadamu?
Amen.
Maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba kulionekana vita kule juu mbinguni. Haleluya!
Amina.
Malaika Gabrieli pamoja na malaika wengine walianza vita kupigana na shetani Ibilisi. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati Ibilisi Lucifer akiwa kiongozi kule juu mbinguni, akiwa leader of praise and worship, akiwa mtu mzuri sana, alifika mahali na akaamua ya kwamba anataka tena kiwango chake kiwa sawa na kiwango cha Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Ikawa hatuwezi tukaua na Mungu wawili kule mbinguni. Vita vikaanza, shetani akaasi maagizo ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba malaika wakiongozwa na huyu malaika Gabrieli wakapigana na shetani na wakamshinda. Walipomshinda wakamtupa hapa duniani. Haleluya!
Amina.
Aliposhuka hapa duniani alikuja kumjaribu mwanadamu. Aliposhuka hapa duniani alikuja kumkosesha mwanadamu na Mungu wake. Aliposhuka hapa duniani alikuja kufanya vitu ambavyo Mungu akiviangalia mwanadamu anaona mwanadamu ni mwenye adui. Haleluya! Mungu akimwangalia mwanadamu anaona mwanadamu si mtu mzuri.
Mm-hmm.
Mungu akimwangalia mwanadamu Anaona mwanadamu ameasi, ni mtu wa dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Dhambi zinaletwa na nani? Zinaletwa na shetani Lucifer aliyefukuzwa kule juu mbinguni. Haleluya.
Amina.
Lakini tena kwa wakati mwingine Mungu tena akakaa chini. Haleluya.
Yes.
Akasema ya kwamba huyu mwanadamu nilisema tu neno na vitu vikawa.
Yes.
Nilisema punda awe na punda akakuwa.
Ndio.
Nikasema miti iwe na miti ikakua.
Yes.
Nikasema milima ifanyike na milima ikafanyika.
Yes.
Nikasema bahari kubwa zifanyike zikafanyika. Lakini mwanadamu nilichukua wakati wangu, nilichukua nafasi yangu, nikachukua udongo nikamtengeneza mwanadamu. Huyu mwanadamu mimi mwenyewe nikachukua pumzi yangu ya uhai nikaweka ndani mwake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwanadamu akawa nafsi hai, akafanana na mimi Mungu.
Oh yes.
Sitamwacha shetani ampoteze. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba na kwa sababu mimi ni Mungu na nina utukufu, nikifikia watu ambao wako na dhambi nitawaua wote.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba akavua. Haleluya.
Amen.
Akafanya namna gani kanisa?
Akavua.
Nataka uniangalie. Haleluya.
Amina.
Mungu alivua. Haleluya.
Amina.
Alivua uungu wake.
Yes.
Alivua uungu wake akaweka kando.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Alipoweka kando akasema hiki kitu ni kisiti kushikamana nacho.
Yes.
Hii ukubwa ni kisiti kushikamana nao. Hii position ambayo nimepewa ni kisiti kuandamana nao.
Yes.
Sitampoteza, sitamuokoa mwanadamu, wala sitamuona mwanadamu, wala shetani ataninyakua mwanadamu kutoka mikononi mwangu.
Ndio.
Akasema nitavua, maana nikienda nayo hawa watu watakufa.
Yes.
Nikishuka nao kule duniani hawa watu watakufa, maana tayari washatenda dhambi, ni wenye dhambi. Wache niache nimfikie mwanadamu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba akawa mnyenyekevu, akanyenyekea, akavua utukufu wake, akachukua namna ya mtumwa. Haleluya.
Amen.
Mtumwa ni slave trade. Haleluya. Ni nani anaye ashawahi soma maisha ya mtumwa? Haleluya.
Amen.
Mtumwa hananga say.
Yes.
Mtumwa hananga mamlaka. Mtumwa hananga kusema no. Always mtumwa jibu lake ni yes, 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 yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana wewe ni mtumwa, wewe ni mfanyakazi wa Mama Rose. Haleluya.
Amina.
Hauna uwezo, hauna mamlaka kukataa kwamba Mama Rose hili sitaki. Mama Rose akikwambia kwamba enda ua, unaua, hustahili kumuuliza swali.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mama Rose akisema kwamba wewe ulipie kitu fulani, unaenda kuiba, hausemi ni makosa. Haleluya.
Amina.
Yaani haunanga right zako, haunanga maamuzi yako, haunanga kujitetea, haunanga kusema la. Wewe kila wakati unasemanga ndio.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu wetu Yesu Kristo alichukua. Maandiko yanasema kwamba akatua namna ya mtumwa. Haleluya. Akawa masikini, akawa mnyenyekevu hadi mauti, mauti ya msalaba. Anaenda msalaba kwa nini? Kwa sababu amuokoe mwanadamu.
Amen.
Anaenda msalaba kwa nini? Kwa sababu amlete mwanadamu katika kiwango ambacho anataka mwanadamu awe. Haleluya.
Amen.
Anamuokoa, anakuja msalabani kwa sababu gani? Aweze kumuokoa mwanadamu. Amen.
Amina.
Nataka tujiulize swali.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu wengi ukubwa umewafanya wamepoteza vitu vingi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wengi title imewafanya wamepoteza mambo mengi.
Ndio.
Kuna mapasta wengi utukufu wa Mungu umeondokea kwa sababu ya kujiinua.
Yes.
Kuna manabii wengi kama mama yangu Mama Rose, haleluya. Ni nabii mzuri na kesi, lakini kwa sababu kujivuna na kutokujirudisha chini, unakuta nguvu za Mungu zinamuondokea. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wengi hawataki kunyenyekea. Watu wengi hawataki kujishusha chini. Mtu kama mimi nasema kwamba karani wewe akaniambia kitu. Haleluya. Mwekatina wewe akaniambia kitu. Mimi ndio mwenye hii mission. Mimi ndio mwenye hili kanisa. Mimi ni mwenye kusema, mimi ni mwenye kuona. Mpaka unakuta ya kwamba hata kama mtu mdogo angelikuwa na mafundisho, hata kama mtu mdogo angelikuwa na jambo, unakuta lile jambo anakaa nalo, anakufa nalo. Kwa sababu gani? Yule kiongozi ako mbele hataki kujishusha chini. Haleluya.
Amen.
Hataki kujirudisha chini, hataki kukemewa, hataki kuelekezwa, hataki kuambiwa. Lakini ona hapa, maandiko yanasema ya kwamba huyu Mungu hakuona kule kushikamana na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alinyenyekea, alivua utukufu wake, akakuja hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Akabebesha mzigo msalaba na mwanadamu ambaye yeye alimuumba. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe umeumba mtu, bibiana, msichana wako huyo Wewe ndio umefanya amekuja hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Umembeba miezi 9 tumboni. Ungelikuwa na uwezo wa kufanya abortion. Haleluya. Na kipotelee mbali. Amen.
Amen.
Ungekuwa na uwezo wa kumuua ukimzaa. Ungekuwa na uwezo kama huyu dada yangu huyo kusema hii kitoto kimenisumbua, uamke tu siku moja na useme nasikiaga Karura Forest. Na upande karo watu wanafikiri unapeleka hospitali, unapeleka kliniki, kumbe unaenda Karura Forest. Ufike pale uangalie hakuna shati, hakuna timo, hakuna shokoko wake marosi, hakuna mtu aniangalia. Unakiacha mahali pale na unarudi kule. Ungekuwa unaweza kufanya namna hiyo. Lakini ona umenyenyekea kumlea. Alafu ifike wakati fulani huyu mtoto uliyemlea, huyu mtoto uliyesumbukana na yeye, huyu mtoto uliyeng'ang'ana na yeye, afike kusema kwamba wewe mama, wewe ni kazi bure. Wewe baba, wewe ni kazi bure. Wewe sikujui, hata ninaweza kupiga teke, hata ninaweza kukua. Hivyo ndivyo wanadamu walimfanyia nani? Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wakitania ni mwanadamu, wakitania ni mtu wa kawaida, lakini maandiko yanasema na maana sisi kuja kwamba huyu mtu alifika mahali akaona roho sitaki apotee, sitaki sheti apotee, sitaki timu apotee. Akasema nikisiti kujiita Mungu, nikisiti kujipea utukufu, nikisiti kukaa mbinguni, nikisiti kufurahia ile mandhari ya mbinguni, nikisiti kufurahia mbingu yangu, hawa watu sitawaokoa. Akasema nitavua hiki kitu, na akakiacha pale na akateremka hapa duniani kumwokoa mwanadamu.
Amen.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Alikuja kuokoa kwa njia gani? Wanasema kwamba kwa mauti ya msalaba.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba alinyenyekea hadi mauti ya msalaba.
Yes. Hallelujah.
Wakimpepesha msalaba, alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza.
Yes.
Kabla aende msalabani, aliwatengenezea pombe. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Walipokuja wakasema, na wewe mzee, kwa nini uliacha hii mzuri, umetufuatia ile machicha ile mbaya mbaya, sasa unaleta ile mzuri wakati tumeshika tumbo? Unajua unaweza. Haleluya. Halo.
Amina.
Amen.
Leo unajua ni sherehe na kuna nyama na kuna vitu vizuri.
Ehe.
Sio kama umetoka nyumbani kama umechasa shauri yako.
Vizuri. Shauri yako.
Hivyo nilifanyika hawa jamaa.
Mm-hmm.
Walikunywa ile kuku kuku kuku. Sasa wakati meza imekuwa meza mzuri, wale wanakuwa kuna katumbo kadogo kama mimi nakuwa na shida moja.
Yes.
Sijuange kusofeshana vitu. Haleluya.
Amina.
Katumbo kaka kanakuwa na shida. Sasa unaweza kulipa ukali na masukuma masukuma, baadaye unaleta nini? Nyama. Na kwa sababu katumbo kaka kanakuwa kadogo, sasa hii nyama itakuwa naitamania tu, maana siwezi nikisinilia nitaambiwa tumbo imeanza kuniuma.
Mm-hmm.
Haleluya. Hiyo ndio problem.
Ndio.
Sasa hawa jamaa wanauliza huyu mzee, kwa nini hukuleta hii mwanzo?
Yes.
Umetupa ile kitu mbaya mbaya, sasa nzuri ndio umeleta. Haleluya.
Amina.
Amen.
Hawakuona ile jambo. Huyu jamaa Yesu anafika mahali wanafunzi wake wako ng'ambo ile, wakifikiria melala, wanaona kuna mjamaa anatembea juu ya bahari hivi. Haleluya.
Amina.
Amen.
Mpaka wanaangalia wanasema, is it a ghost or ni Yesu? Is it a ghost or ni Yesu?
Yes.
Naye anakuja anakuja anakuja. Wanaona, tena sema si huyu ni Yesu. Kwani anatembea juu ya maji?
Yes.
Kwani maji imekuwa barabara? Kwani maji imekuwa nchi kavu? Mpaka Petro anamwambia kwamba kama ni wewe niamrishe hata mimi nifanye makani nikuje kwako. Yesu anamwambia kwa sababu bado uko tu na hiyo imani, kuja. Ikashuka. Lakini kwa sababu ya kushangaa, hata mimi naweza kutembea kwa maji.
Yes.
Alipoenda tu kushangaa kikaanza tena hivi. Oh, Yesu, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Haleluya.
Amina.
Alikuwa na uwezo hata wa kupomoa ile msalaba. Alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza na wasimsulubishe. Unaona pale siku usiku kule Gethsemane wanakuja maskari wengi kukuja kumkamata Yesu. Petro anachomoa upanga wake, anakata askari moja sikio, shap! Inaanguka chini, kinafanyia pale hivi, kinafanyia pale hivi. Yesu anamwambia Petro, wacha kufanya namna hivyo. Futisha upanga wako wapi? Mahali pake. Yesu anachukua kisikio. Haleluya.
Amen.
Anakirudishia huyo askari.
Ndio.
Na kinastiki pale pop. Haleluya. Hata inakuwa nzuri zaidi kuliko mama yake alimzaa. Haleluya.
Amina.
Amen.
Lakini wale jamaa hawaoni chochote. Haleluya.
Amina.
Amina.
Hawaoni chochote. Yesu alikuwa na uwezo wa kustopisha mauti msalabani, lakini maandiko yanasema kwamba huyu jamaa alinyenyekea. Haleluya.
Amen.
Alifanya mnakani? Alinyenyekea, akajitiisha Ili akuokoe wewe, aokoe mimi. Amen.
Amen.
Tuendee mstari wa 8. Inasema ni wakati tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalabani. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Haleluya.
Amen.
Unaona maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu alionekana na umbo kama la mwanadamu. Haleluya. Kwa nini ana umbo kama la mwanadamu, wapendwa? Ushawahi soma na kujiuliza na kujipeleleza, inafikaje huyu Mungu anachukua umbo la mwanadamu ili wanadamu waone ya kwamba Mungu ako pamoja na wao? Haleluya. Ili wanadamu waone ya kwamba huyu Mungu aliwapenda ako pamoja na wao.
Amen.
Ili maandiko kwenye kitabu cha Yohana, cha Mathayo, maandiko itimie ya kwamba huyu ataitwa Emanueli, maana Mungu pamoja na nani? Pamoja na watu wake. So huyu jamaa akachukua mwili wa mwanadamu, akaonekana ana umbo kama la Shadi, akaonekana ana umbo kama la Timo, akaonekana ana umbo kama la Pasta, akaonekana ana umbo kama la Bibiana.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakuwa tofauti na sisi. Masikio ambayo uko nayo yeye alikuwa nayo, macho alikuwa nayo, mdomo alikuwa nayo, masikio alikuwa nayo, mapua alikuwa nayo, miguu miwili alikuwa nayo, alikuwa na damu kama yako. Haleluya.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Alikuwa na nywele kama yako, alikuwa na akili kama yako. Hiyo yote alifanyika kusudi gani? Akuokoe wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini ukirudi katika Mwanzo, roho haina damu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho huwezi ukasema Shedi leta mkono. Halo Bwana. Huwezi ukaenda kwa roho mwambie kwamba leta mkono nikusalimie, leta peka nikupatie kumbo. Hapana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haishikiki, haionekani. Lakini unaona anaibadilisha, anachukua mwili wa mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Amen.
Anakuchukua mwili wa mwanadamu kwa nini? Ule mwili uweze kumnyenyekesha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Aweze kunyenyekea ili aende msalabani asulubiwe kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa ile njia Mungu akamkirimikia ama Mungu akampatia jina. Haleluya.
Amen.
Vile Mama Rose alipatia watoto wake jina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vile wewe uliita mtoto wake jina, pia Mungu alimtafutia Yesu jina. Jina lake Yesu Kristo lilikuwa tofauti na majina ya watu wengine. Jina lake Yesu Kristo lilikuwa jina ambalo limepita majina yote hapa duniani na kule mbinguni.
Oh yes.
Haleluya.
Oh yes. Amina.
Kwa nini nasema namna hiyo? Maandiko yanasema ya kwamba kwa jina lake Yesu Kristo vitu vya duniani vitapika magoti.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo vitu vya mbinguni vitapikwa magoti.
Amen.
Ni wapi tuliambiwa kwa jina la Shati vitu vyote vitapikwa magoti? Haleluya.
Amen.
Ni wapi tuliambiwa kwa jina la Rosi Akinyi? Haleluya.
Amen.
Kila koti litapikwa mbele zake. Ni wapi uliambiwa wewe kwa jina lako makoti yatapikwa? Haleluya.
Amen.
Ni katika jina lake Yesu Kristo. Ni kwa nini? Kwa sababu ni jina ambalo Mungu alimtafutia na akampatia na akampatisa nalo na akamkirimikia nalo na akaapa ya kwamba kwa jina lako Yesu Kristo kila kiumbe kitapiga magoti mbele zako hapa duniani na kule juu mbinguni, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa nani?
Yes.
Wa Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Oh yes.
Swali ni kwa wale ambao wanapinga. Swali ni kwa wale ambao wanasema kwamba Yesu ni bure. Swali ni kwa wale ambao hawamtambui Yesu.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba kila koti litapigwa. Haleluya.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Amen.
Ole kwako wewe ambao uko na makoti.
Oh yes.
Kuna watu wako na shida sana. Haleluya.
Amina.
Ukikutana na mtu wapendwa, anasema Yesu wako ni bure, Mama Rose, anza tu kumcheka. Cheka tu kama mwenda wa simu. Mpaka tena rudi mara sema kwanza, kwani mama mtumishi umekuruka? Na umwambie, hebu niangalie kwanza. Hebu shika hapa. Hiyo ni nini uko nayo? Akwambie ni makoti. Umwambie hebu soma hapa. Maandiko inasema yule Yesu ambao anasema yule, kila koti litapikwa mbele yake.
Yake.
Ole wako wewe uko na makoti na unasema humjui. Siku ya mwisho utalazimika kupiga koti kwa sababu kila koti litafika mbele yake. Alafu mwambie, hebu brother ama hebu ndugu fanya hivi.
Uko na ulimi, hebu tushike kile. Maandiko yake yanasema ya kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Yes.
Je, brother, uko na ulimi?
Yes. Yes.
Uko na makoti?
Ehe.
Sasa siku mwisho utajitetea aje?
Yes.
Unasema Yesu simjui? Unasema Yesu ni useless? Unasema Yesu haokoi?
Yes.
Unasema Yesu haponyi? Unasema Yesu hakufa msalabani? Unasema Yesu ni mtu tu wa kawaida.
Yes.
Je, maandiko yanasema ya kwamba kila ulimi utasema mbele yake, kila koti litapigwa magoti mbele yake.
Ndio. Nitapiga mbele.
Je, utafanya namna gani?
Oh yes.
Wakati utakaposikia turumbeta imepika, utatoaje haya makoti utupe? Ndio ukienda mbele za Mungu unasema mimi nakuanga tu na vichuma na vifupa tu. Haleluya.
Amen.
Itakuwa ni vigumu.
Yes.
Lazima utatoroka tu mbele yake na nini? Na makoti na ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tena inasema namna gani? Tena inasema eti kwa jina la Yesu Kristo kila koti litapikwa, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Haleluya.
Amena.
Na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo 11 ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Wewe mwanadamu ukikataa kupika makoti ambayo Mungu alikupea wewe kijana, samaki siku hiyo itapata makoti ya kupika. Si imesema vitu vya majini.
Yes. Yeah.
Ardhini pale, Mama Rose, for your information, hakuna binadamu ako chini ya udongo pale. Haleluya.
Amen.
Ni vitu gani viko chini ya udongo? Wadudu. Samaki ziko ndani ya maji. Tunaongelea sasa vitu ambavyo viko chini ya udongo. Wadudu. Haleluya.
Amen.
Fikiri ambayo huwezi ukaiona. Lakini that day inasema kwamba itapiga makoti mbele ya jina lake Yesu Kristo.
Yes.
So kama my brother, haleluya.
Amen.
Fikiriri itapiga makoti. Na wewe binadamu unasema kwamba hutapiga makoti. Na wewe uko na makoti. Na siku hiyo inzi itapata makoti. Na itapiga, na utashangaa inzi inapiga makoti mbele ya Yesu.
Yes.
Inasema hakika wewe ni Bwana.
Ndio.
Hakika wewe ni Mungu.
Ndio.
Hakika wewe ni Jehova.
Oh yes.
Hakika wewe ni Mwokozi.
Yes.
Hakika wewe ni Mungu anayekuja kuchukua watu wake. Haleluya.
Amina.
Ikiwa inzi itanena, ikiwa samaki itanena, ikiwa wanyama wa majini utanena, ikiwa ndege wa angani watanena, je, na wewe mwanadamu utasema nini mbele za Mungu?
Yes. Yes. Watanena.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Tunaambia kwamba kule mbinguni kunaishi malaika, ikiwa kina Gabrieli, haleluya, ikiwa kina Ndoni, haleluya, ikiwa kina wale walikufa kufanyika malaika, akina Musa, ikiwa Musa watapiga makoti mbele za Mungu, ikiwa kina Gabrieli watapiga mbele za Mungu, ikiwa kina Ndoni watapiga makoti mbele za Mungu, je, wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wake utafanya namna gani na makoti yako?
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana wewe una makoti. Malaika si viumbe, haleluya.
Amen.
Si hawana damu kama yako, hawana mwili kama yako, hawana mifupa kama yenu, haleluya.
Amina.
Lakini wewe una mifupa, maana Mungu amekupea makoti.
Oh yes.
Ukikataa kupiga makoti, malaika watapiga makoti.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ukikataa kupiga makoti, samaki watapiga makoti. Ukikataa kumwabudu Mungu, haleluya.
Amina.
Ukikataa kutafuta uso wa Mungu, ndege wa angani, wanyama wanaotambaa, haleluya, watamtafuta Mungu, watamkiri Yesu Kristo, watanena Yesu Kristo, watapiga makoti na wataokolewa na wataingia mbinguni.
Amina. Oh yes. Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Na wewe na umbo lako, na wewe na susa yako, na wewe na uzuri wako, utabaki ukielekea jehanamu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka siku ya Nuhu. Haleluya.
Amen.
Kumbukeni siku ya Nuhu. Mungu akaambia Nuhu, dhambi za ulimwengu zimekuwa nyingi, watu wameasi, watu wamenichukisha, watu wametenda dhambi, watu wamekuwa wabaya, nataka kuangamiza ulimwengu.
Ndio. Yes. Oh yes.
Hebu amuka, tengeneza safina itakayookoa wewe na familia yako na wanyama.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Watangazie, waambie Watengeneze kitu ambacho kitawaokoa, maana nitamaliza ulimwengu kwa mvua.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Noa akaamuka asubuhi na mapema, akatangaza, akaambia watu kuna gharika inakuja, kuna mauaji inakuja, kuna mvua itanyesha siku 40 na hakuna chochote ambacho kitakuwa hai.
Yes. Yes.
Watu wakaanza kupuuza, watu wakaanza kuneglect, watu wakaanza kunena mabaya, watu wakaanza kuzungumza mabaya, watu wakaanza kurushia mtumishi wa Mungu mabaya.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Lakini kile ambacho nashukuru, alipomaliza, ukiangalia ile mlango watu wakiingia, unakuta Nuhu na jamii yake wako mbele, lakini wale wamefuata nyuma ni wanyama.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mwanadamu aliachwa akisema nitapanda mlima.
Yes. Ndio.
Mwanadamu aliachwa akisema nitapanda nyumba yangu ghorofa.
Yes.
Mwanadamu aliachwa akisema nitaenda KICC, ile nyumba refu Kenya, nitaenda kupanda kule juu.
Ndio.
No, hakuna maji itafika kule. Haleluya.
Amina.
Wale wanakaa Tanzania wanasema nitaenda kwa Mount Kilimanjaro, maana ndio mlima mkubwa East Africa, tutaenda kule juu.
Yes.
No, hakuna maji itafika kule. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakakataa, wakaambia Nuhu ya kwamba tutaenda kwa vitu virefu virefu.
Yes.
Nuhu alipomaliza kujenga, ni yeye na jamii yake, nyuma yake ajabu ni kwamba ni wanyama wanaingia na yeye.
Oh yes. Oh yes.
Mwanadamu yuko wapi? Mwanadamu amesema itakapoanza nitapanda kwa nyumba yangu, itakapoanza nitapanda kwa mlima, itakapoanza niko na mti mrefu, itakapoanza nitakimbia kule Mombasa kwenda kuingia katika mti mrefu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mvua ikaanza kunyesha.
Eh.
Walipoona sasa vitu si vizuri vile walifikiria.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hawajawahi ona mvua inanyesha, badala ya maji ingie kwa udongo, maji inasimama vile unamwakanga kwa karai.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Vile unawekanga maji kwa karai tipu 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 tipu, inasonga kusonga. Wanaona tu maji inasonga tu, maji inasonga tu.
Yes.
Mitaro ya kupitisha maji imesema no way. Haleluya.
Amen.
Hatupitishi maji leo hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Udongo ambao unakunywanga maji Mama Rose. Haleluya.
Amen.
Na ule udongo umesema tumekunywa tumetosheka. Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali maji inaenda.
Oh yes.
Maji inasonga tu, maji inasonga tu. Waliosema nitaenda kwa milima wakaona maji imefika kwa milima.
Yes.
Waliosema nitaenda kwa miti wakaona maji inafikia kwa miti.
Yes.
Waliosema nitaenda wapi wakaona maji inakuja, mpaka maandiko yanasema kwamba maji ikafunika dunia yote, hakuna kitu chochote kilionekana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Maajabu ya Mungu.
Ndio.
Bwana akisema amesema. Kwa wale wanakairi, kwa wale wanakataa Yesu Kristo, kwa wale wanapinga, tunawaambia leo hii, haleluya, murati uko na makoti, murati uko na ulimi.
Yes. Oh yes. Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Hata kama wewe ni Muislamu, haleluya.
Ndio.
Hata kama unasema kwamba Yesu haumtambui, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kama hutambui Injili, hata kama hutambui wokovu, hata kama hutambui msalaba wa Yesu, hata kama hutambui misumari yake, na kuambia siku ya leo hii, haleluya.
Oh yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja, haleluya.
Amina. Amina.
Kama una makoti utapika mbele zake, haleluya.
Oh yes.
Kama una ulimi utakiri siku hii, haleluya.
Amen.
Amen.
Na utakiri bila kupenda, haleluya.
Amina.
Amina.
Utakiri bila kupenda,
Yes.
Oh yes.
utapiga makoti bila kupenda, haleluya.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wacha tuanze kujipanga leo hii, wacha tuanze kujiokoa leo hii, haleluya.
Oh yes. Ndio. Amina.
Kwa ghadhabu ambayo inakuja, kwa mambo ambayo inakuja, tumia makoti yako saizi kujitetea mbele za Mungu. Tumia ulimi wako saizi kujitetea mbele za Mungu.
Oh yes.
Mungu alitupa ulimi tujitetee, haleluya.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Mungu alitupa makoti tujitetee, haleluya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya kabisa.
Amina. Amen.
Maana kuna vitu viwili vimenenwa tu kwa Biblia, haleluya.
Yes.
Sijaona matako imetajwa kwa Biblia, haleluya.
Mm-mm. Amina.
Sijaona mkongo imetajwa kwa Biblia, sijaona tumbo imetajwa kwa Biblia, sijaona shingo imetajwa kwa Biblia, sijaona masikio imetajwa kwa Biblia.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba ulimi utakiri, makoti itapiga mbele za Mungu.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha tumbo ni kwa chakula tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Makoti inatusaidia kukaa kanisani kusikia neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini makoti yako, haleluya. Lakini ulimi wako, haleluya, itakao kutetea mbele za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu Mama Rose wametengeneza ulimi yao Ni kukombana tu, haleluya. Ni kutoa tu matusi tu, ni masarau tu, haleluya.
Yes.
Ni kunena tu vibaya tu.
Amen.
Waambieni ole wenu nyinyi, haleluya.
Amina.
Ole wenu nyinyi.
Oh yes.
Mimi ulimi wangu, wewe ulimi wako ulitengenezwa tu kwa kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Using'ang'ane na wao. Haleluya.
Amen.
Using'ang'ane na wao. Wacha wawe wazuri kwa kutukanana. Wacha wawe wazuri kwa kunena mabaya.
Oh yes.
Watu watengeneze ulimi zao uzuri kwa kunena mabaya.
Yes.
Lakini wewe mwambie Mungu, ulimi wangu Mungu ukipenda, ulimi wangu Mungu ukipenda, wacha ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Mwambie kwamba makoti yangu sitaweka tatu.
Jesus.
Haleluya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makoti yangu sitapaka rangi.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Makoti yangu sitapaka vitu vingine. Makoti yangu itapiga chini ikisema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya haraka, dunia imeisha. Haleluya.
Amina.
Mwana wa Adamu anarudi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Maasi imekuwa mengi, watu wamejipenda sana, watu wamependa anasa, watu wamesarau Injili, watu wamesarau makanisa, watu wamesarau utumishi wa Mungu, watu wamesarau Injili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Father, we worship.
Lakini nakwambia ya kwamba siku zimeisha.
Father, we worship.
Haleluya.
Amina.
Siku zimeisha.
Yes.
Jitetee kwa makoti yako, jitetee kwa ulimi wako. Kama unakomananga, mwambie Mungu nisemee, wacha ulimi sasa ubadilike, wacha ubadilike sasa, unene mambo mazuri, unene Injili, unene maombi, unene kumwabudu Mungu, unene kusema kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Oh. Yes. Hallelujah. Amina. Yes. Yes. My Father.
Ambia Mungu, makoti yangu haya yatie nguvu, yasiyo tu ya kwenda kufanya kazi peke yake, yasiyo tu kwenda industry peke yake, yasiyo tu kwenda kutafuta vitina peke yake, yasiyo tu kwenda kutafuta wakanga peke yake, yasiyo tu kwenda kutafuta nyumba za watopaa peke yake, bali haya makoti wacha nikayapike chini, nikasema ya kwamba kila koti nitapiga mbele zako wewe Yesu, nimepiga mbele zako wewe, sijaenda kupiga kwa nyumba za wakanga, sijaenda kusujudia wakanga ama wachawi, bali nimekuja kupiga makoti mbele ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ah ah. Ah. Ndio. Oh yes. Oh yes. Jesus. Hallelujah. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya.
Oh yes.
Basi leo inasema kwamba, basi tu inasema kwamba, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi isipokuwepo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Basi mwisho sikia.
Yes.
Basi mwisho nasema kwamba basi wapendwa, huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo ananena juu ya kanisa la Wafilipi.
Yes.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Yes. Yes. Ndio. Oh yeah.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaambia kanisa, msiogope wakati ambapo mmeniona mimi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Msiogope wakati ambapo mimi niko pamoja na nyinyi, bali ogopeni siku zote. Haleluya. Tetemekeni siku zote, siku zote. Kwa nini anasema namna hiyo wapendwa? Kwa sababu mimi kama Timo nitakuwa na nyinyi leo hii.
Yes.
Tukimaliza ibada, pastor akimaliza ibada, anarudi kule kwake anakaa Kibera.
Yes. Mm-hmm.
Hatuko na yeye. Yale mambo tunafanya nyuma yake, yeye hajui, hayaoni. Haleluya.
Yes.
Unapoachana na Mama Rosi kwake, haleluya. Yale unaenda kutenda kule njiani, Mama Rosi hajui. Haleluya.
Mm.
Ndiposa Bwana anasema kwamba msiogope kwa sababu mmeniona mimi Rosi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Msiogope kwa sababu Mama Rosi ni nabii anatuona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ogopeni siku zote. Amen. Rosi awe na sisi. Haleluya.
Amen.
Rosi akose kuwa na sisi, waje tuogope kwamba alituambia dhambi ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama Rosi alituambia kwamba neno ni kwamba dhambi ni mbaya, dhambi ni makosa, dhambi ni chukizo.
Yes. Yes.
Wacha tushike lile neno, awe na sisi asiwe na sisi, wacha tutie kwamba neno lake linasema namna gani.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ndiposa Bwana anaambia kwamba niwe na nyinyi, nisiwe na nyinyi, okopeni na kutetemekea.
Yes. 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 Amena.
Kuna watu hawaokopeni na dhambi, hawatetemeki na dhambi. Mtu anaweza kuambia tu kuneno namna hivi. Haleluya.
Amen.
Mpaka unashindwa, huyu anakuwanga mama kanisa kweli? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza kuambia tu kunena pastor namna hiyo.
Ai.
Mpaka mtu anauza kwa ploti. Na mimi nauliza, huyo jamaa anakuanga mchungaji?
Ai.
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile kitu ambacho kimetoka ndani mwake.
Amina. Yes. Ndio.
Lakini ukitetemeka, haleluya, ya kwamba mimi ni mchungaji, ya kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo Yesu, sitasema hili jambo.
Ndio. Amen.
Ukitetemeka utakuwa na uoga na utatumisha Ukristo wako. Amen.
Amina.
So wapendwa, nikimalizia, maandiko inasema ya kwamba tusifanye vitu wakati ambapo watumishi wako.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Tusifanye vitu wakati ambapo wachungaji wako.
Yes.
Tusifanye vitu wakati ambapo tunaona watumishi, hapana. Tutetemeke kila saa na kila wakati.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu Mama Rose akiwa mmoja nione, lakini Mungu akiwa juu mbinguni anaona.
Nakuona.
That is the problem now. Hallelujah. That is not the problem.
Amen.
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 Nimeficha Rose mtumishi wa Mungu uso wangu, lakini kunaye yule ambaye hautamficha.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Anakuona na ataenda kumwambia Rose, huyu mzee ni muongo, huyu mama ni muongo, huyu ndugu ni muongo, huyu mkeni ni muongo.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Ataona. Haleluya.
Amina.
Ataambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atajulishwa na Mungu wake na atajua matendo yako.
Yes.
Ndiposa Bwana anasema kwamba mtetemeke siku zote, niwepo na nyinyi, nisikuwe na nyinyi, tetemekeni, maana kuna mmoja anaona.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya. Na atamjulisha.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wale kwa wale ambao wanatenda vitu kwa sababu mtumishi Rose hamuoni, anakuona.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu.